Huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Tukielekea mwisho wa msimu, tayari vilabu vipo sokoni kuhakikisha vinanasa saini za wachezaji mbalimbali watakaokuja kuvitumikia vilabu hivyo. Dar es Salaam Young Africa wapo sokoni kuhakikisha wanapata wachezaji ili kuongeza nguvu zaidi kwenye eneo la ushambuliaji, lakini klabu ya Simba nayo ambayo inapitia magumu, nao wanahitaji wachezaji washambuliaji zaidi na viungo wazuri kwa ajili ya kuweza kuinufaisha timu hiyo msimu ujao. Kuelekea katika usajili mpya wa dirisha kubwa, Kibu Denis ameanza kuigomea Simba kusaini mkataba mpya kwa maana ya kuongeza mkataba. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Kibu Denis Prosper amekuwa akikacha kuongeza mkataba wake na Simba Sports Club ambao unaisha mwisho wa msimu huu. Viongozi wa klabu ya Simba wamekuwa wakimbembeleza mchezaji huyo kuongeza mkataba wa miezi 10 sasa bila mafanikio. Kwa awali alisema amepata ofa ya kucheza nchini Norway. Alipotakiwa kuleta mawasiliano ya hiyo klabu, alitoa namba za wawakilishi ambao hawakuwa tayari kulifanya jambo hilo kiofisi, na Kibu akakataa kufanya mambo kienyeji. Hali inayoaminika ni kwamba hao watu wanajua baada ya msimu watampata bure na Simba Sports Club haitapata kitu. Kibu anaonekana amechagua kutokuwa loyo kwa Simba Sports Club. Viongozi wakamuita na kukaa naye, akasema mahitaji yake ili aongeze mkataba. Klabu ikaridhia yote, lakini bado aliendelea kukwepa kusaini mkataba huo. Viongozi wakaandaa mkataba wakambananisha. Baada ya kukimbia kimbia kwa muda, akasema yuko tayari kusaini ila lazima mwanasheria wake awepo. Mwanasheria wake akatafutwa akaja, akasema anataka na meneja wake aje, anaitwa Carlos. Akatafutwa na akaja. Alipoambiwa weka saini yako, akasema hawezi kusaini bila kuwepo kaka yake ambaye yupo Kigoma. Mchezo ukalala, manake haikuwezekana kumpata kwa wakati huo. Taarifa za uhakika ambazo Ebini Kazumari Mtipa amezipata ni kwamba Kibu ana ofa ya mshahara wa milioni 12 kwa mkataba wa miezi miwili na pesa ya kusajili ya milioni 300, milioni 150 kwa mwaka kutoka klabu moja ya jiji la Dar es Salaam. Viongozi wa Simba baada ya kuiona hiyo ofa wakamuita kijana wao wakampa ofa nzuri zaidi, lakini kijana bado amegoma, kaweka kidole gumba kwenye mkataba wa klabu iliyomuweka kwenye anga ya kimataifa baada ya kutoka Geita Gold akacheza Mbeya City kabla ya Simba Sports Club. Haijamchukua na kumpa platform ya kimataifa na kumsaidia kupata passport yake ya kwanza kama Mtanzania mwenye asili ya Kongo. Hayo ni maneno ya Jemedari Mtipa akisema Kibu amegoma, anakwepa kwepa kusaini kuongeza mkataba na klabu yake ya Simba Sports Club. Ikumbukwe Kibu ametoka Mbeya City, lakini pia alikitumikia kikosi cha Geita Gold, lakini Simba imembrandi zaidi kujulikana kimataifa kwa maana amecheza michezo mingi ya CAF Champions League, lakini pia anakitumikia kikosi cha Taifa Stars. Hivyo Kibu ni mchezaji hatari sana kwa wakati huu. Simba imegomewa na Kibu kusaini mkataba mpya, bado anakwepa kwepa. Nini hasa Kibu anakitaka au ni klabu gani inamendea mchezaji huyo wa klabu ya Simba? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.